Tarehe 5 mwezi wa 4 2017 majira ya saa 5:40 za usiku huko maeneo ya Masaki kwenye studio iliyofahamika kwa jina la Tongwe Records. Hii ni studio Noah, gari aina ya Noah rangi ya silver ikiwa na watu watano walifika kwenye hiyo studio, wakaingia kwa nguvu kwenye hiyo studio. Kwa walipofika wakachukua television moja aina ya Sony, kompyuta moja na kamera moja, na kule ndani ya ile studio kulikuwa kuna watu wapatao watano wakiongozwa na huyu Ibrahim Musa, jina maarufu Roman Catholic. Kwa hiyo walimkamata huyu Ibrahim Musa, huyu mwingine anaitwa kwa jina moja la maarufu Moni Bin Laden na mwingine anaitwa Emmanuel. Kwa hiyo wakaondoka nao. Kwa hiyo kimsingi baada ya hilo tukio kulikuwa kuna binti moja anaitwa Haifa Shaban, miaka 21, ndiye alileta taarifa polisi siku kesho yake. Kwa hiyo tumefungua jadala la uchunguzi na upelelezi unafanyika. Lakini baada ya kupata hii taarifa tuliona ni swala la watu wengi hawa na upelelezi, tumeunda timu yetu wenye uzoefu kwa ajili ya kufuatilia, timu maalum kwa ajili ya kufuatilia hili tukio. Kwa hiyo taarifa ambazo wamenipa leo asubuhi wanaendelea vizuri, bado hatujaona mafanikio makubwa, lakini upelelezi unaendelea vizuri. Kwa hiyo niwaambie na niwaombe wana Dar es Salaam tuendelee kuwa watulivu. Hili ni tukio kama tukio lingine. Hakuna mtu wa kumlaumu. Maanake wengine wanasema mbona inachukua muda mrefu hawajapatikana. Lakini wakumbushe tu kuna askari waliwahi kuuawa, askari zaidi ya 4 kwa mara moja. Hata Stakishari walivamia kituo, askari wetu waliuawa, silaha ziliondoka. Ilichukua muda mrefu sana mpaka kupata mafanikio. Kwa hiyo upelelezi ni upelelezi, mtuamini, na tunaamini kwamba mwisho wa siku tutakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo baada ya mafanikio nitawaita na kuwajulisha kilichopo.